Kuna wakati inatokea unakuta unaacha mwenzako nyuma, mke, fiance au watoto. Kipindi kama hicho kinatokea mara nyingi kwa mtu ambaye anakuwa anakuja katika nchi za Ulaya, Marekani, Australia na sehemu zingine. Sio kupenda kwako, unajikuta wewe mwenyewe umeshaenda unamwacha mwenzako nyuma. Wakati unaanza process za kumwitisha, unakuta inakuwa vigumu sana kumsaidia ndugu yako aingie katika nchi ambayo unaishi kwa sasa hivi. Katika hii video nataka nikuonyeshe hatua ambazo unaweza kufanya na njia rahisi ambayo inaweza kukusaidia kuitisha mwenzako kuja katika nchi ambayo unaishi kwa sasa hivi. Na kuomba kitu kimoja, bonyeza haka karama ka kujumulisha, bonyeza hapa kwenye kalo. Kama unataka kuandika message yoyote ile, andika hapa kwenye comment. Na hii video ichukue itumie watu wengine na kwenye social media zingine. Nataka nianze na program ya kuitisha mume wako au mke wako mwenye ndoa. Wakati unaitisha mtu ambaye mmefunga ndoa, unapaswa kuwa na vyeti na picha na vitambulisho vyote ambavyo vinaonyesha kama mtu kweli mlifunga ndoa. Ukikosa hata kitu kimoja inaweza kukukosti, yani wanaweza kusema wewe hiyo ndoa yako hatuikubali katika immigration ambayo inakuwa na process hizo kesi zako. Wakati unataka kumuitisha, hakikisha unakusanya dokumenti zote ambazo unaweza kuonyesha kama ni kidhibitisho kinachoonyesha kama ni bwanako au ni mke wako. Kitu kingine, kama unamtumia hela, unapaswa kuwa unachunga zile risiti, unaweza kuonyesha huyu mtu namsaidia. Hiyo njia katika nchi nyingi inakawia sana, haikuwe haraka kama kuitisha kwa njia nyingine ambayo nataka kuambia. Njia ya fiance inakuwa ni rahisi sana kuitisha mtu, inakuwa inasaidia watu kuingia katika nchi za Ulaya. Hiyo ndo njia nyepesi na njia ambayo inakuwa haraka sana wakati unaitisha mtu wako. Acha nikwambie sasa ni jinsi gani unaweza kuifanya. Fiance ni mtu ambaye mmeshaonana, mtu ambaye mmeshaonana macho kwa macho, sio mnaongea kwenye Facebook, kwenye video, hapana. Unapaswa kushuka kama huko Ulaya, unashuka huko Afrika, unamuona ili muonane, mupige picha, muonyeshe kama mko wote. Hizo picha unazichunga wakati unarudia kule kule kama Marekani, Australia na Canada au sehemu zingine, ndio hizo picha unaonyesha kama huyu mtu mimi nilikuwa naye muda huyu na huyu, tulikuwa tunazunguka hapa, vitu kama hivyo. Yani waonyeshe kama ni fiasi wako. Na kitu kingine katika message ambazo mnaandikiania, unapaswa kuwa unazichunga, kwa sababu wakikomba vidhibitisho, sasa nyinyi mnaongeaje? Unawaonyesha mimi ndo hizi message tunakuwa tunatumikisha kwa kuongea. Hiyo ni njia nyingine ambayo inaonyesha kitambulisho ambacho kinaweza kuwa kinatakiwa wakati unamwombea kuja Marekani. Na ukimtumia hela, chunga kale ka receipt kwa kale ambapo natumikisha kwa kumtumia ili waone kama unamsupport. Kitu kingine, unapaswa kuendelea kuwa na kazi. Usikuwe unaacha kazi au usikuwe mtu ambaye hufanyi kazi kisha unataka kuitisha mtu Marekani, kwa sababu watakuomba income yako ya kuonyesha sasa wewe unaitisha mtu utamtunzaje. Vitu kama hivyo ukivifanya, njia ya fiance inakuwa rahisi, au njia ya kumuitisha bwanako mume wako inakuwa nayo inawezekana, lakini hiyo inakawia. Na kwamba kitu kimoja, video kama hii inaweza kusaidia ndugu yako, mtu mwingine, rafiki yako, watu wote. Ichukue hii video iposti kwenye sehemu yote ile ambayo unajua watu wanaweza kuiona, au ishare kwenye TikTok yako. Na usisahau kama huja follow, ubonyeza kalama ka kujumulisha hapa chini kwenye karoho ubonyeze. Kisha na hapa kwenye message, kama unataka kuandika comment yote ile, andika hapo chini, tutakuja kujibia tukipata muda. Nawapenda sana, Mungu awalinde.